Haya ni madkhali ya kuingia katika mada ambayo leo tunapenda tuizungumze katika dhuhuri ya leo. As'alu Allah ta'ala kama jama'ana fi hadha almasjid an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil janna. Watukufu wa Islam, maisha yetu kila mmoja wetu amezungukwa na mambo matatu. Haya mambo matatu ni muhimu sana, na bila ya kuyachunguza vizuri matatu haya ndipo hukosekana mwelekeo wa mwanadamu na kukosa radhi za Mwenyezi Mungu, na likakosekana lile lengo ambalo aliletewa hapa duniani. Kila mmoja anafahamu kwamba mtu akienda India kwa sababu ya maradhi, akishuka ndege tu atakwenda hospitali, kwa sababu ndilo lilompeleka India. Hawezi kwenda kwenye viwanja vya hoki au cricket akaenda akashuhudia mechi zinavyoendelea, kwa sababu si hilo lilompeleka. Ukienda Dubai kwa sababu ya biashara, ukishuka tu utakwenda madukani au kwenye factory mbalimbali, kwa sababu lilokupeleka ni biashara. Huwezi kwenda katika sehemu za starehe na anasa, kwa sababu si lengo hilo. Ukienda Ujerumani kwa sababu ya siaha au kwa sababu ya kitu chochote kilichokupeleka, utafuata kilichokupeleka once ukishuka tu katika ndege yako. Lakini cha ajabu, watu wamekuja duniani kufanya ibada, ibada hawafanyi. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kama umekuja katika dunia kufanya ibada, mbona huabudu? Unafanya mambo mengine. Kwa nini umekuja duniani kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, lakini once uliposhuka tu kutoka katika tumbo la mamako umefuata mambo mengine? Ni sawasawa na yule aliyokwenda India kwa ajili ya matibabu ya figo zake au maini au moyo wake. Akishuka huyo anakwenda kutizama namna ya filamu zinavyotengezwa, anasahau kama yeye mgonjwa atakufa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi khalqihi shu'un, akatuwekea watu wenye kutukumbusha, ndo wale wanachuoni ambao wamebeba kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo matatu haya yaliyotuzunguka. Jambo la kwanza ni wahi. Wahi ni kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumat. Mmoja katika wenye kusema anasema Waislamu katika mikono yao wana nuru mbili. Liaimanihim nuran, nuru mbili, dhikrun kitab wa sunnatun, na hadithi za Bwana Mtume. Lakini cha kushangaza, fama baluhum fi haliki dhulumati, kama wana nuru mbili, mbona wanaishi katika kiza? Wewe una tochi mbili lakini bado sioni. Watu watakushangaa. Nuru mbili tunazo, kitabu na sunna za Bwana Mtume, lakini tunaishi katika kiza bado, hatuoni mbele, hatuna mustakbal mwema. Lakini kwa sababu hatujui haya mambo matatu namna gani yametuzunguka na vipi tujipange kwa ajili ya kuendesha maisha yetu kwa kutizama vitatu hivi: alwahyu, kitabu wa sunna. Hicho ni kitu cha kwanza, kiko juu ya vichwa vyetu. Kulia kwetu kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi hicho ni kitu cha pili ambacho kutengenekewa kwake utatizama wahi unavyoamrisha na unavyokuelekeza ili uitengeze hiyo nafsi, kwa sababu nafsi ni moja katika viumbe sugu, kikiharibika, kikiwa na matamanio, kinamzamisha mwanadamu. Tunaambiwa katika mwezi wa Ramadhan kwa hadithi ya Bwana Mtume, mashetani wanafungwa, lakini hakuna wale wao, hakuna wazinio, hakuna wafanyao dhulma mbalimbali, hakuna wafanyao machafu. Ni kitu gani kinachowapeleka pa? Ni nafsi zao. Nafsi ni mbaya zaidi, inapokuchukua wewe ikakupeleka haikuachii. Alafu ni kama mfano wa glasi, kama haikujaa kitu glasi itajaa upepo. Wa nafsuka in lam tushghilha bilhaqqi shaghalatka bilbatil, na nafsi kama hukuishughulisha na haki itakushughulisha na batil. Na wengi wao hawazishughulikii nafsi zao, nafsi zao zinawashughulikia wao.
Wao ndio watumwa wa nafsi zao, badala ya nafsi kuwa mtumwa wa huyu mtu awe anaipeleka. Maana wewe unatakiwa ukamate hatamu na zimamu, iwe nafsi unaikokota, twende huku, twende huku, usiingie hapa, ingia hapa. Lakini nafsi hivi tunavyoishi katika dunia ndiyo inayotukokota sisi, ingia hapa, hapa usiingie, inatupeleka inavyotaka. Lakini kama utaikontroli wewe nafsi kwa kutumia wahi, kitabu na sunna, hapo ndo mwanzo wa kuongoka. Allah anasemaje? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mungu ameshakuachia uwezo uko kwako na tuza amekupa, itengeze hiyo nafsi mwenyewe, ifanye unavyotaka, utakavyoipeleka itakwenda, kwa sababu wewe ndo sayyid, wewe ndo wali, wewe ndo zaim, wewe ndo kiongozi wake. Kwa hiyo hatamu ya huyo farasi anayoitwa nafsi umekamata wewe. Sharriq wa in shi'ta gharrib, ukipenda nenda mashariki, ukipenda nenda magharibi, lakini hatamu umekamata mwenyewe, unamuongoza wewe farasi huyo. Lakini wengi wataongoza mahala sipo. Sikiliza hizi aya zinazokuja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa idha jaat at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizat al-jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Piga mstari chini ya kilma wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Hapa kuna watu aina mbili. Fa idha ja'at at-tamma, at-tammatu al-kubra yawm al-qiyama, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Siku kubwa hiyo ambayo mama atakutana na mwanawe, ombea mwanangu nisaidie. Mtoto atamkimbia mamake, baba atamkimbia mwanawe, kila mmoja atajitizama mwenyewe. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Siku hiyo basi Allah anasemaje? Fa amma man tagha, yule aliyechupa mipaka, wa athara alhayata dunya, akachagua maisha ya dunia, fa inna aljahima hiya almawa, mashukio yake ni katika moto wa jahannam. Hapa ni kwa sababu wahi haukutizamwa. Kama wahi haukutizamwa, nafsi ikaachwa kama mbuzi asiokuwa na mchunga. Sasa kama hivi viwili viliachiwa, kitu cha tatu sasa ndo chenye kutawala maisha yako. Kitu cha tatu kinaitwa mada. Mada maana yake ni chakula, ni kinywaji, ni mavazi, ni nyumba, ni starehe. Kila ambacho tunaishi kimefungamana nasi katika mambo hayo ndio kinaitwa mada. Maakulin wa mashrabin wa maskanin wa malbasin wa markabin wa halumma jarra. Hivi ndio vinaitwaje? Mada, materials. Inapokuwa nafsi haikupata ilham, maelekezo sahihi kutoka kwa wahi, nafsi inakuwa mutamarrida. Fa idha kanat mutamarridatan tahawalat fil mawadda, inakwenda katika material. Mtu anaibuka anaitwa materialist, rajulun maddi la yuhimuhu fi hadhihi dunya siwa al-akl wash-shurb wash-shahawat, yaishu liyakul wa yakul liyaish. Na hivi ndivyo wengi katika walimwengu wanavyoishi. Na ikishakuwa hali yako ni hiyo, huwa ndo kunatokea maradhi yasiyo na dawa. Mmoja katika maradhi makubwa ulamau nafsi walioyaona yanatokamana na mtu kuwa materialisti au madi ni maradhul iktiab, kumahanika. Kumahanika ni maradhi mabaya ambayo hupelekea wengi Kujidhuru kwa kujinyonga, kwa kujitupa kwenye rosha, kwa kujipiga risasi, kwa kujichoma kisu, kwa kujiachia. Maana wanasema full kujiachia na ndo full kuangamia. Na hapo ulipokuwa umekosa mwelekeo katika vitu vinavyoitwa wahyi na sunna, Qur'ani na sunna, nafsi ikaachika, full kujiachia katika mawada, ukawa materialisti, ukapata maradhi ya stress na kumahanika. Na maradhi haya ukichunguza katika nchi za Kiislamu hayapo, isipokuwa wale Waislamu ambao hawakupa umuhimu wahyi, isipokuwa utaona huko Ulaya na Marekani, kwa sababu maradhi mengi hayo yanawapata watu wasiomjua Mungu. Hawezi kuishi bila ya hela, hawezi kuishi bila ya starehe, hawezi kuishi bila ya kuiridhisha nafsi yake kile inachotaka, na linalomkuta lolote huwa anajiuliza swali kubwa, why me? Lakini Muislamu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo mengi hupata relief kwa sababu yastamiddu quwwatahu min alwahyi alkitabi wassunna. Mambo mengi Muislamu anaponywa nayo kwa sababu ana kila sababu na silaha ya kukielekea kitu ambacho Mungu amemjalia kuingia nacho pale, na Mtume amefundisha kila kitu. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair in asabahu sarraun shakara wa kana khairan la wa in asabahu darraun sabara fakana khairan la. Muislamu kila kitu chake ni khairi. Likija la kufurahisha kwake ni khairi, likija la kuhuzunisha kwake ni kheri. Lakini sivyo aliyekuwa si Muislamu. Likija la kufurahisha anasema mimi ndo hero, mimi ndo nina akili, hamniwezi. Likija baya kwake sema ninaonewa, kwa nini? Pamoja na pesa nilizokuwa nazo, mbona niko katika wadhi huu? Mbona naishi hivi? Sipaswi kuwa hapa, napaswa kuwa pale. Lakini kwa sababu amekosa mwelekeo kutokea mwanzo wa kuchunga nafsi yake na kuwa ni mwenye kutizama zaidi wahi. Kwa vitu vitatu hivi, ndugu zangu Waislamu, vimetuzunguka. Pale unapoona maharibiko katika maisha yako, ikawa unaumia sana mwenzako akipewa, ikawa unachekelea mabaya kwa mwenzako, ikawa hujali hata kizazi chako, ikawa hujihurumii hata nafsi yako, ikawa unapuuza hata faradhi za Mungu, ikawa wewe hueleweki, ni binadamu ni mnyama, yote ni kwa sababu ya kwamba umeshazama katika mada. Uko tayari kumuua mtu kwa sababu hela alizokuwa nazo mfukoni umnyang'anye. Umeshatoka katika hiyazul insania ila hiyazul haywania. Maana hivi ndivyo wanavyofanya wanyama, anamsubiri mwingine, anambaka, anafanya mambo yake, na wewe unatoka vile vile katika hiyazul insania ila hiyazul haywania, wakati Mungu kule ametuwekea mipaka yake. Rahima Allahu rajulan arafa makanahu fawaqafa indah, na Mwenyezi Mungu humrehemu mtu ambaye anajua mipaka yake kisha akasimama pale. Mwanadamu anakuambia mimi kwangu hapa, I can't cross beyond that line pale, mimi siwezi kuvuka kwa sababu pale ndo kwangu, nikipituka pale nitakuwa mnyama. Na anasema walaqad karramna bani adam hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Unapocross mipaka yako, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Mungu kule amekusifu, hapa na kutukana, anasema wewe ni sawa sawa na mnyama, kwa sababu umeacha kile cha kukuongoza. Una muongozo kamili. Na hivi ndivyo Mungu anavyotaka watu waishi. Alipowaumba tu hakuwaachia wawe kama wanyama, kawaletea muongozo na mitume, na baada ya mitume warithi wa mitume, ili wapate kuishi vyema. Sasa haya yote yanabainishwa na ulama, haya yote yanaelezwa na hukama, na hapo waliokuwa hawajui wanapata kujua, na waliokuwa matajiri na wenye uwezo wanapata kusupport, na waliokuwa ni masikini nao wanapata kujoin, waka maintain dini yao na hawauzi akhira yao kwa sababu ya kutaka dunia. Ikhwatal iman, sasa hivi nguzo hizi tatu tulizozitaja mwanzo zote zimeharibika.
Wanachuoni wetu wa leo isipokuwa wachache, malengo yao kutokea mwanzo huwa wanafinyangwa watu wengi, kasome kasome, baadaye ukija sisi tutakukabidhi ishu maalum ya kufanya kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu wenzako, kwa ajili ya kuwapiga vita ndugu zako, kwa ajili ya kuwapiga vita jamii yako. Badala yake watu wanakwenda mbele, Waislamu wanarudi nyuma. Kuna matatizo hayatatuki, miaka nenda miaka rudi, hayana majibu, hayana solution. Yote ni kwa sababu ya baadhi ya ulamaa wasiokuwa mukhlisin, bado hawajataka kutatua watu katika mizozo hiyo, bado wako pale kwa sababu ya kuresist baadhi ya misimamo yao na baadhi ya kadhaya zao, ili kwa sababu umma na wafuasi ndo wanaowaharibu zaidi mashekhe, kwa sababu kila mfuasi anakifu mawqif almutafarrij, mpaka shekhe anaogopa hata kubadilika au kugeuza au kwenda kinyume na vile walivyomfahamu wafuasi wake, inakuwa matatizo. Alhasili inakuwa kila kitu kinakwenda mahala sipo, baadhi ya mambo yanakwenda sivyo yalivyo, basi inakuwa tabu. Lianna alalima lam ya'mal biilmihi fayukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, inakuwa bado watu wanabakia katika kiza milele kwa milele. Kisha mjinga naye hataki kusoma kwa sababu shekhe na alim ilmu yake ni nyingi, lakini haikufanyiwa kazi yoyote. Na suala la tajiri naye anakuwa bakhili na mali yake. Tumeambiwa katika Uislamu tuwe kama wacheza mpira. Hii ni mifano. Goalkeeper analinda goli lake asije akaingiza mtu goli pale, na beki tatu au beki nne au full back yoyote kati yao, janahul aisar, janahul ayman, midfielder, wote wanahakikisha wanafidi walio mbele ili striker apate kutia goli, ushindi upatikane. Na Uislamu ndio hivyo hivyo. Shekhe ana position yake, fukara ana position yake, tajiri ana position yake, na yule alikuwa mjinga pia ana position yake. Sasa kila mmoja anatakiwa aicheze position yake kwamba yeye ndo anainogesha ile position. Wacheza ngoma huwa wana mustalaha mmoja. Mifano tunasema dhakartu sharra la lisharri bal litawaqihi wa man la ya'rif ash-sharra min alkhairi waqa'a fi. Halafu wacheza ngoma huwa wana mustalaha mmoja, wanasema cheza katika ile ngoma azifu kwamba wewe peke yako ndo unainogesha ile ngoma. Ndio maana wakiwekwa mahala watu hawaondoki, kwa sababu kila mmoja anavyocheza anasema mimi ndo hii ngoma ninainogesha mimi. Sasa mustalaha huu unafanya kazi katika baadhi ya mambo. Uislamu, mtu ambaye ni Muislamu afanye kana kwamba yeye peke yake ndo ananogesha kila kitu. Kwa lugha nyingine, afanye kitu bil itqan. Mwenyezi Mungu desturi yake ni itqan. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut. Limadha? Liannahu atqanahunna lamma khalaqahunna. Na itqani katika kila jambo. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, ay an yuhsinahu, aifanye vyema vizuri, iwe katika high quality, jauda alia. Kitu chochote Mtume ametuambia tukifanye vizuri, usiripue ripue tu. Ukija katika sala, sali vizuri. Ukija katika zaka, zaki vizuri. Ukija katika funga, funga vizuri. Ukija katika kuwa nasihi wenzako, wanasihi vizuri. Hata unapochinja, idha dhabahtum faahsinu dhibha, idha qataltum faahsinu alqitla. Mtume anasema hata mkiua uweni vizuri. Kama kuna haki ya kuuawa mtu katika hudud, basi hata kuua kuna njia nzuri. Hata ukichinja, mchukue kuku wako, shidi sikin, kikate makali iwe kinakata kweli kweli, na mchinje vizuri, muhurumie. Usipige kisu mbele yake alafu unamuonyesha mbuzi, unaona leo tunakwenda kukula supu. Hii haikatazwi, hii inakatazwa kwa sababu huchinji vizuri. Na pia unapofanya jambo hakikisha unalifanya kwa njia nzuri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahu kataba al-ihsana fi kulli shay, Kila kitu Mungu ameandika ihsan, na ihsan maana yake ni kulifanya jambo kwa vizuri. Hata katika hadithi ya Allah Mtume akasema, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fahuwa yarak innahu yarak. Madha, hiyo ndo al-ihsan. Kulifanya jambo kwa vizuri ni kufanya ibada kana kwamba Mungu anakuona, na kama humuoni yeye anakuona. Kwa hiyo unapolifanya jambo bil itqan, ukacheza kana kwamba wewe peke yako ndo mwenye kuinogesha ile ngoma, utapeleka mbele Uislamu. Na hakuna mtu useless katika dini, hakuna mtu alokuwa hana kazi. Anasema in kunta ghaniyan fatasaddaq bimalik, in kunta aliman fatasaddaq biilmik, wa in kunta hakiman fatasaddaq bihikmatik, wa in kunta qawiyan fatasaddaq biquwatik. Hata kila kitu Mungu alichokuzawadia hakikisha kinautumikia Uislamu kwa njia moja au nyingine. Mimi Mungu amenipa jambo kadhaa na najiona kwamba ninaweza nikafiti katika jambo kadhaa, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira, anajitambua. Sasa hili jambo mimi nitafanya nini niache athari katika Uislamu? Anza leo kuwa na maamuzi ya kishujaa. Kila mtu anahitajika katika Uislamu, hata asio na elimu anahitajika katika Uislamu, kwa sababu mti ukiwa mkubwa kiasi gani, lakini ukiwa peke yake, hatusemi msitu, lazima uwe na wenzake. Basi njoni tu muwe pamoja na wenzenu. Na walikuwa wakiwaita watu katika vita, wakati wa vita vya Uhud, nasema qatilu qatilu fi sabilillah, ta'alu qatilu fi sabilillah au idfa'u. Kama hampigani nyinyi njooni tu, ili mupate kufanya ule umma uonekane mwingi. We huwezi kupigana, lakini njoo, litukathira sawad, ile watu wawe wengi tu, lakini kupigana we humo. Sasa baadamu we hujui kupigana, useme mimi siji, njoo pia unahitajika, kwa sababu ile kufanya sawadu iwe adha. Pigania, useme mimi sina cha kutoa, unacho. Useme sina la kufanya, unalo. Kuna hadithi moja waalimu wetu walitufundisha, hii ina mfano mzuri katika jambo la kwamba kila mmoja analo la kufanya. Anasema watu watatu walisafiri pamoja wakaungana. Mmoja wao yeye alikuwa ni mzuri wa kupigana, mwingine yeye hakuwa anajua kupigana, kazi yake yeye ilikuwa ni mzuri wa kula, yeye kwa plate anapiga mbili tatu peke yake. Mwingine yeye alikuwa kula hawezi wala kupigana hawezi, lakini akisema anaweza kusema masaa matatu bila kumeza mate. Yeye msemaji mdomo. Sasa hawa watu wakapanga kusafiri kwenda nchi nyingine, wakachukua bidhaa zao zote, njiani wakapata matatizo, wakavamiwa msafara wao, watu 10 kiasi wenye miraba minne wakawavamia, toeni kila kitu. Yule mpiganaji akawaambia wenzake, msiwe na wasiwasi, hawa watu ni 10, 10 kwangu mimi mswaki tu, acheni kazi hii nitaifanya mimi. Akaingia uwanjani akakunja mmoja mmoja, kila anayekuja anapigwa knockout, kila anayekuja. Yule mlaji akaona wacha mimi nianze kula, akachukua sahani akaanza kula na tonge lake karibu na robo. Wale watu walivyoona wanapigwa na mtu mmoja na mmoja ndo anakula pale, anasema ndo anatia nguvu nini aje, kumbe yeye wala hajui kupigana, anakula tu na matonge yake yanaogofya, asikwambia akija akipiga mtu ngumi. Sasa yule msemaji naye yeye anamwambia yule anayewapiga, ina maana bado unatumia staili zile zile zilizopitwa na wakati, outdated. Tumia zile latest nilizokufundisha. Vipi wewe? Sasa wale wakaona, kumbe huyu ndo mwalimu wake. Alafu mwanafunzi anatupiga hivi, mwalimu itakuwaje akiingia? Wakakimbia. Kumbe mpiganaji ni huyu mmoja tu. Wewe usiseme huna cha kufanya katika Uislamu. Hata big mouth, mdomo mkubwa wa kusema sana, pia wewe utatosha. Kuna sehemu utakupeleka wewe, utafanya kazi. Naam.
Kuna sehemu unafiti wewe. Ndio maana jana nilimwambia Abdul Hakim Zubaidi, nimemwambia kila mmoja anafiti katika jambo. Hata msimfukuze mtu katika society yenu kwa sababu yeye ni useless, kwa sababu hata mtu akiwa na tabia ambazo haziridhishi, mara nyingine mchukueni. Mnapokwenda sehemu mnaweza mkakutana na mambo pale, mkakosewa heshima nye watu wenye heshima zenu, mkakosewa adabu watu wenye adabu zenu, mkashindwa kujibu, kwa sababu sio kila mtu anajua kutukana, lakini mmewachukua wale wanaojua kutukana, wachukueni nao. Ukifika pale wanaifanya wao kazi ile. Hii ni moja katika hekima. Tumieni hekima hizi. Waislamu wote wanahitajika katika mambo. Tunaweza tukampa kila mmoja position yake anayofiti. Na Mtume alikuwa hii anaijua, yadau rajulan munasiban fil makani almunasab, anamweka mtu afaaye mahala pafaapo. Watu walipotaka adhana, walipotaka kuitana katika sala, zilikuja rai mbalimbali, wengine pigeni kengele, wengine washeni moto, wengine, kila mmoja anaondoka pale anafikiria. Mmoja akalala akamuota mtu amebeba kengele, akamwambia niuzie. Akamwambia unaitaka ya nini? Akamwambia tunataka kuipiga tuitane katika sala. Akamwambia wa khairu min dhalik, nikufundisha kitu bora kuliko hicho. Akamwambia kipi? Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adhan. Alipoamka akaondoka mbio kwa Mtume, ya Rasulullah, nimeona kadha kadha. Mtume sema ru'ya haq, hiyo ndoto ya kweli, maneno hayo ndio tutayatumia. Anasema qum wa'allimha bilalan fa innahu ahsanu minka sauta. Angalia hayo maneno umeyaota wewe, lakini wewe hufai kuadhini. Mfundishe huyu Bilal, yeye ana sauti nzuri kuliko wewe. Angalia Mtume, sio kila mtu tu anajua huyu position yake hii, huyu mahala pake hapa, huyu mahala pake hapa. Kwa sababu gani hakumwambia yule yule maadamu wewe ndo muadhini? La, fakhri ile akaipata mtu mwingine anaitwa Bilal ibn Rabah al-Habashi. Hiyo mtu yoyote ambaye ana jambo katika dini, anajua yeye yuko mzuri katika jambo fulani, basi autumikie Uislamu wake kwa jambo lile. Ndio maana Hassan ibn Thabit hakuwa mpiganaji hodari, bali alikuwa ni muoga, lakini alikuwa hatari anapozungumza. Ulimi ukitoa neno, bora ungepigwa ngumi kwa ulimi wake. Na Mtume alikuwa akimwambia, ya Hassan, Ruhul Qudus yuayiduk, sema sema, Jibrili anakupa nguvu, yuko pamoja nawe. Wake ulikuwa ulimi tu, mashairi, akimdefend Mtume, akiutetea Uislamu kwa mashairi yake. Wewe daktari, unajua vipi ukuhame Uislamu wako kwa udaktari wako? Wewe injinia, unajua vipi utauhame Uislamu kwa uinjinia wako? Wewe mwalimu, wewe nani? Kila mmoja alokuwa katika mambo nafasi, aitumie nafasi ile kwa ajili ya kupeleka mbele gurudumu lake la Uislamu. Ndio maana jana tumepiga mfano, hata wachezaji mpira wanaposujudu baada ya kufunga goli wanaupeleka mbele kwa fani yao ile ile Uislamu. Tukasema sijida ya Sidu Kaita au Abu Treka anapofunga goli ile inaweza ikashinda mihadhara 1000 anayotoa Sheikh fulani ibn fulani. Ulimwengu mzima wameutumikia Uislamu kwa position zao walizokuwepo, wamefanya kazi hiyo. Leo nimeona katika habari mwanamke anasema sipigani judo bila ya hijabu yangu. Kama judo tutapigana, lakini na hijabu iko kichwani. Haya yote inapoenea katika ulimwengu, ile ni message inafika kila mahali. Huyu atakuwa amecontribute katika Uislamu, amefanya kitu, ameacha basamat, fingerprint katika huu ulimwengu. Lakini cha ajabu ni kwamba wewe umekuja duniani hutoacha athari yoyote. Umekuja katika huu Uislamu wako wewe ni kusali kwa unavyotaka wewe, unavyojua wewe, na unatamani ingetangazwa sala hakuna tena ukapumzika. Lakini unapaswa kujirudia hesabu zako zote za maisha ili upate kuishi tena. Ubakhili wa matajiri pale katika nguzo nne pia ndio uliopeleka Uislamu ukaharibika. Kama ubakhili Wa wanachuoni kutoa elimu zao ndio uliopeleka Uislamu ukaharibika. Hawa watu wawili hawa lazima wawe na taawun fima bainahuma, na ikiwa hakutokuwa na taawunun tam, kila kitu kinaharibika. Ndio maana ukapigwa vita katika suratu Ali Imran, katika suratul Qital, suratu Muhammad, ma lakum ha antum haulai, nyinyi hapo, tudauna litunfiqu fi sabilillah, mnaitwa toeni mali zenu kwa ajili ya dini. Faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu nafsihi wallahu alghani wa antumul fuqara. Mungu anasema wala hamna utajiri wowote, Mungu ndo mkwasi na yeye ndo wahitaji. Kisha mwisho anamaliza kwa hasira. Angalia maneno na siyaqul kalam, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na mkiendelea kumpa mgongo Mwenyezi Mungu kwa amri zake, atakuondoeni alete watu mbali na nyie na hawatakuwa kama nyinyi. Angalia Qur'ani namna inavyo, ukisoma Qur'ani angalia mwanzo wa aya na mwisho wa aya, alafu weka sila. Siku moja Sayyidun Anani al-Imam al-Asma'i, yani mmoja katika udaba wakubwa, ilikuwa ni marji katika wakati wake wa lugha ya Kiarabu, alisoma aya katika Qur'an, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah, alafu akamaliza wallahu ghafurur rahim. Aya haikumaliza hivyo. Alikuwepo bedui pale, alikuwa bedui yule anajua lugha ya Kiarabu kwa ufasaha, akamwambia kalamu man hadha ya Asma'i, hayo maneno ya nani uliyosema? Ambaye innahu kalamu Allah, maneno ya Allah. Akasema la hasha, haiwezekani, hayo hayawezi kuwa maneno ya Mungu. Asma'i akashtuka, unasemaje? Sema hasha, la yanbaghi lahu an yaqula mithla hadha alkalam. Maneno gani hayo? Hayawezi hata kuwa maneno ya Mungu. Unaambia aya katika Suratul Maida, unahifadhi Qur'ani bedui? Anasema wala sihifadhi Qur'an, lakini maneno namna yalivyopangika hayawezi kuwa maneno ya Allah. Watu wakamkamata, wanataka kumpa kipigo. Asmai akamwambia la, fungueni Suratul Maida. Ikafunguliwa aya inayosema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Kumbe mwisho imemaliza wallahu azizun hakim, sio wallahu ghafurur rahim. Bedui ikapata, japo yeye hakuhifadhi Qur'an, lakini asli yao lugha hii wanaijua. Kwa sababu gani? Akamwambia umenikosoa. Akamwambia naam, lianna almaqama walmawqifa mawqifu izzatin wa hikma wa laysa mawqifu rahmatin wa maghfira. Hii ilivyokuja siyaqul kalam kuanzia mwanzo, ikisomwa aya angalia mwanzo, alafu angalia na mwisho, alafu peleka zioanishe, utaona zinaoana. Sasa wewe uliposoma mwanzo unaambia mwenye kuiba mwanamke na mwanamume wakateni mikono yao. Kukatwa mkono hapo sio mchezo. Alafu mwisho anasema na Mungu ana huruma, Mungu ana huruma na kukata mkono. Angalia, bedui alikataa kwamba haiwezi kumaliza, Mungu ana huruma, lakini angemaliza wallahu azizun hakim. Mungu ni mshindi, ni mwenye nguvu na mwenye hikma, anajua kwa nini mnakatwa mikono. Hapo mambo yameoana. Kama akisema alladhi khalaqa almauta walhaya, ametaja mambo mawili, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akamaliza na mambo mawili, wa huwa alazizu alghafur. Mbona haikuwa tu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa alazizu alghafur, liannahu dhakara alhayata walmaut. Aziz inaoana na almaut, alghafur inaoana na alhaya, kwa sababu kifo, ingekuwa hapa duniani kuna watu wanaitwa super power hawafi, lakini maadamu Azizi yupo wanakufa na wao. Ingekuwa wenye uwezo wakimwona Israeli wanamwambia njoo, njoo pembeni hapa, chukua hichi kidogo, mwambie Mungu sijamuona. Alafu wangekuwa wanaishi katika ulimwengu, lakini kwa sababu alladhi khalaqa almauta dhalika alaziz alladhi la yu'jizuhu shay fil ardi wala fis sama. Alhaya, maisha ndani yake huwa kuna maasia. Man yaish yudhnib yukhti laylan naharan sirran alania, mwenye kuishi huwa hivyo, kullukum khata.
Kullu bini adama khata, mwenye kuishi lazima atafanya dhambi, na mwenye kufanya dhambi yahtaju ila ghafurin liyaghfira lah. Ndo alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alaziz alghafur. Qur'ani sisi hatujaisoma bidiqa, na Allah anatuambia liyadabbaru ayati, ili watu wapate kuzingatia, mazingatio yapatikane. Yenyewe ukiisoma tu inakupa message. Ulama tafsir udaba wanasema katika Qur'ani kuna kilma katika Suratun Najmi, kile kilma kingetumiwa katika maneno yoyote mengine kingechusha, lakini mahala kilipotumiwa ndo mahala pake na unakiona kimefit. Mahala gani? Tilka idhan qismatun dhiza. Hebu kitamke kilima chenyewe, mdomo wote unajaa, na hapo mahala kilipowekwa ndo hapo hapo. Ukikitumia mahala pengine wala hakijatumiwa mahala popote pengine, lakini Allah amekiweka hapo. Alivyokuwa fundi wa kusema na maneno yake alivyokuwa matamu, udhiza na qawafi. Ufundi wa Allah utakavyouona katika Qur'ani ni jambo la ajabu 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 kabisa. Ukisoma Suratu Maryam utaona qawafi zake anavyosimama kwa alif, kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-rasu shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imrati aqira fahab li min ladunka waliya. Unaupata utamu wa kusoma mpaka akija katika kisa cha Yahya pia kawafi zake, akija katika kisa cha Maryam vile vile, ya Maryam laqad jiti shay'an fariya ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi, mwisho qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, mpaka mwisho Allah anazungumza sasa kwa kawafi nyingine. Inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Hapo kuna mabadiliko. Dhalika Isa bin Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun. Alifu hazipo tena, kwa sababu hapa sio kisa, Mungu anatoa hukumu sasa. Kisa kawafi zake, hukumu kawafi zake. Nani fundi zaidi ya Allah? Waman asdaqu min Allahi qila. Nani fundi? Nani anaweza kuzungumza katika lugha moja akatumia njia tofauti tofauti? Hii Qur'ani ndiyo maajabu na miujiza mikubwa ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo alipowaambia watu wenye kufanya ubakhili, nyinyi mnaofanya ubakhili na mali zenu, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, alikuwa anaonyesha hapo amechukizwa Allah na tabia chafu ya ubakhili. Maana anasema pale Iraq ni mji uliokuwa unatambulikana kwa ubakhili. Yupo bakhili mmoja alimwambia mtumwa wake, hati ta'am wa aghliq albab. Mtumwa akasema hadha khata, umekosea bwana wangu. Lete chakula alafu funga mlango. Maana yake kishaletwa chakula funga mlango, haingii mtu, anakula peke yake. Mtumwa akasema hadha khata, sentence hiyo makosa. Sema sawa vipi? Semaje? Aghliq albab hati ta'am. Sawa, sema hivi, funga mlango kwanza, lete chakula. Maana ukifunga mlango kwanza atakula yeye, sasa hakiji huku, takuwa kuna hijab baina yao. Huu ubakhili wa aina hii ulikuwa sahali, bali leo kuna ubakhili wa mtu kukopa pochi lake. Nikopeshe kidogo, kuna mtu hapa ana tatizo, nitakulipa. Anazungumza na pochi lake, nitakulipa kesho kutwa, usijali. Bakhili na pochi lako mwenyewe, ushangai. Jahidh katika mazungumzo yake anasema alitokea bwana mmoja akafika katika chumba fulani, akampa salamu mwenye nyumba ili akaribishwe. Maana yake unaweza ukapita mahali ukakuta mtu anakula, ili kutaka kukaribisha ukawa unaongea naye mazungumzo mazuri, bwana njoo karibu. Lakini huyu bwana alikuwa bakhili ala qiyas, akamwambia laqad marartu bi ahlik, nimetoka huko nimepita nyumbani kwa watu wako, Yule mtu akageuka upande wa pili, akamwambia kadhalika kana sabiluk, njia yako ndio hiyo hiyo ulikuwa unapitia, ulikuwa mimi sijakutuma, ungepita tu hapo hapo. Akageuka kama raaitu ahlak, nimewaona watu wako, zaujatuka hubla, na mke wako ana mimba. Akageuka akamwambia innaha satalid hatman, mwenye mimba atazaa tu siku moja, wewe inakushughulisha nini? Pita na zako. Akageuka akamwambia waladat, ameshajifungua amezaa. Akamwambia nimekuambiaje, mwenye mimba hawezi kukaa nayo maisha, innaha satalidu yauman, atazaa. Basi akageuka tau amaini, kazaa watoto wawili. Akamwambia kadhalika kana ummuha. Kageuka upande mamake pia alijifungua wawili, amemuiga mamake. Basi kamwambia mata ahaduhuma, mmoja wao kafa. Asema lam takun liturdhi athnaini, asingeweza mama yao kuwanyonyesha wote wawili, bora mmoja angekufa. Anageuka upande wa pili, so wamata al-akhar, na mmoja mwingine pia kafa baada ya mwenzake. Akamwambia litulhiqa bi akhihi, kamfuata ndugu yake huko, asingeweza kuishi peke yake. Wamata ummuhuma, na mama yao pia kafa. Maana njoo karibu tu, anaona habari nyeti hizi, atanikaribisha. Mama yao pia kafa. Anasema hazanan ala waladaiha, kafa kwa huzuni za watoto wake wawili. Wallahi uonji kitu hapa. Sio vizuri mtu kuwa bakhili kiasi hicho. Tupige vita ubakhili, kuwa mkarimu. Hadithi inasema kana Rasulullahi ajwada nnas wa ajwadu ma yakunu fi shahri Ramadhan, Mtume alikuwa mkarimu wa watu na ukarimu wake ulikuwa unazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Namaliza hadithi yangu kwa kile kisa ajib kilitokea pale Misri, Baladul Azhar, na hapa tuko Masjidul Azhar. Alitokea mfalme kuwaalika ulama nyumbani kwake. Ulama na vilemba vyao vile vya Azhar wanakwenda katika jumba la mfalme. Walipofika njiani, akatoka fukara na kwenda kuteka maji katika River Nile. Pale njiani akawaona watu wenye vilemba wakubwa wakubwa, akajua ulama hawanipeleki mahala pabaya, akajoin msafara, akaingia na mtungi wake wa maji, hakuchota tena maji. Huyo na yeye akashika msafara, wakaingia katika palace la mfalme. Ikawa kila mmoja katika ulama wale wamekwenda wana maneno mbalimbali ya kusema na mfalme wao kwa fani walizokuwa nazo. Ikafika zamu yake, akamwambia na huyu nani, mbona mandhari yake tofauti na nyie? Akamwambia huyu alituona njiani, ametukamata njia pamoja nasi. Ehe, jieleze na wewe. Akajieleza kwamba mimi ndo fulani bin fulani, kwa sababu alikuwa na ufasaha wa kusema na ufukara wake haukumzuia ulimi wake, maana ufukara hauendi mpaka kwenye ulimi. Akaeleza mambo mpaka mfalme akasema, huyu mtungi aliyobeba kwenda kujaza maji ujazwe dhahabu. Ikram, ukajazwa dhahabu. Akaondoka pale, mtungi umejaa dhahabu. Nje ya mlango akakuta watu maskini. Kawaida ya kwa mtu tajiri wanakuwepo watu huko, akitoka tu huyo bwana anakuja atatugaia chochote. Basi akitoka yeye na mtungi wa dhahabu, akaona watu wamebakia wanaomba, akatoa dhahabu zile akawa anawagaia mmoja mmoja. Ingekuwa mtu bakhili angesema hizi mimi mwenyewe hazinitoshi. Akagawa mpaka ikawa zinamalizika katika chungu kile au mtungi ule. Yule mfalme akasikia kelele nje. Unajua mahala popote kukiwa kuna hela mambo yanaharibika. Hapa tumetulia, akisema mmoja anagawa hela hapa, wallahi matusi utayasikia. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia mfalme yule akawa ni mwenye kusikia zogo, akatoka nje. Kuna nini? Akaona yule mfukara dhahabu aliyompa anatoa. Akasema, afi babil malik tajudu, ukarimu katika nyumba ya mfalme unaufanya mtu gani huyu? Roho ya ukarimu kiasi gani? Yajudu fi baiti lmalik, anafanya ukarimu katika nyumba ya mfalme. Akaamrisha mpeni mitungi 10 ya dhahabu. Akaongezwa tena mengine. Akaulizwa, kwa nini unafanya kitendo hicho? Anasema, naam, ana lastu ghaniyan, mimi sio tajiri. Innal aghniyaa bi amwalihim yajudun, hawa matajiri hujipendekeza mbele ya Allah kwa mali zao, wakainunua pepo ya Allah kwa mali zao. Wa nahnu bi amwali alaghniyai najudu, na sisi kwa mali zao hao hao matajiri, nasi pia huwa tunajipendekeza kwa Allah, kile wanachotupa na sisi tutatoa kwa watu. Nani anapewa alafu anagawa na yeye? Anasema hainitoshi. Tujifundishe ukarimu.
Tujifundishe kuwa watu wazuri kwa ajili ya infaq. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum.